50 hivi kutoka kaunti hiyo na ambao ni wazazi wachanga kutoka maeneo ya vitongoji duni wamepata mafunzo yanayofaa kuhusu maambukizi ya Ukimwi. Haya yanajiri huku taifa likiungana na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo.
Today is International World's HIV AIDS Day, and we at YAWI, we have come together to raise awareness on HIV among teenage mothers. And the reason why we are targeting the teenage mothers, majority of them are under below 24 years. And despite that they have gotten children or they have given birth, people think that they have learned their lessons and they are not engaging. And therefore, they are still within that vulnerable group because they are not even able to negotiate for sex, even because of poverty and where they come from. Majority come from low-income areas, Morogi, and poverty is a challenge. And therefore, they go to these fathers, to their children, to seek for help. And they're not even able to get to negotiate for sex, for safe sex. And they cannot use contraceptives. And again, they're not able to use things like condoms or because of other challenges and coercion for them to be able to get the help they need.
Sisi kama young women tuko na challenges kuenda clinic ya family planning, mara ziko mbali, zingine ziko mbali, tunaogopa counseling, bado unaona kama watakujudge na that zinalipishwa.
Yetu saizi unapata tu young mothers ni twingi saizi juu hata wakitaka kwenda kupata hizo services wanaogopa. As in hiyo area, free area, young mothers wamekuwa wengi zaidi na ni miaka kidogo sana. Unapata mtu alikuwa class 8 hajamaliza, ameshapata mimba, hauwezi muadvise aende akaeke hizo family planning juu hata yeye anaogopa.
Teenage girls maybe tu waeducatiwe kuhusu ni infections, kwa sababu saizi magonjwa ni mingi na kutibiwa pia ni shida, so maybe wa come up na idea yenye watawasaidia kuwafunza about hizo infections.
Na sasa kwenye masuala ya elimu ni kuwa shule ya upili ya msingi kwa sasa itakuwa katika shule za msingi.